Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du, faya ayuha nnas, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Nanyi ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Huu ni wasiyatul awwalina wal akhirin, ni wasia ambao walihusiwa na wasia huu wa mwanzo kabla yetu, na ndio wasia wa mwisho katika ummati Muhammad wanaopaswa kuhusiana kila wakati. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna siku alipata mwaliko kutoka kwa bwana mmoja akiitwa Abu Shuaib. Mwaliko huu ulikuwa ni mwaliko wa chakula, na yeye Bwana Mtume mtukufu wa daraja ndiye aliyetoa maagizo na mafundisho vipi tuamiliane na wito wa aina hii, vipi tuuchukulie wito wa aina hii. Akamwambia aliyekuwa pamoja naye wakati huo miongoni mwa wanafunzi wake masahaba wa Mtume, katika hadithi sahihi aliyopokewa na Imamu Bukhari na Muslim na Imamu Nasai na wengineo, katika hadithi ya Abdullah ibn Umar, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha du'iya ahadukum ila alwalimati falyatiha. Angalia maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nataka sisi ambao tunaalikwa mwaliko wa mlo wa chakula tujue ule mwaliko kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam kauzungumzaje? Alwalima. Wa maana alwalima ta'amun yud'a ilayhi an-nas lihadithati sururin mithli an-nikah au al-aqiqa au ma'duba lihifdhi al-Quran al-Karim. Alwalima maana yake ni chakula ambacho kina mnasaba fulani wa furaha. Alwalima ni chakula kilichotengenezwa kwa jambo la furaha kama vile harusi, na mara nyingi ndio ikiitwa walima ni chakula cha harusi, lakini ulama wanasema pia kama vile watu waliokuwa wametahiri labda wamemtahiri mtoto wao khitani, weka sadaka fulani au aqiqa, baada ya siku ya saba kuzaliwa mtoto wakafanya chakula kwa ajili ya mtoto, yani iwe ni sadaka yake aqiqa, au hifdhi alquran, labda mwanawe kahitimu kahifadhi Qurani, ana furaha kuonesha furaha yake, akaandaa sadaka fulani kwa ajili ya mambo kama hayo. Lakini hasa hasa ikizungumzwa walima kwa itlaqi hivi, ujue kwamba moja kwa moja tunakwenda katika chakula cha harusi. Hivi vingine wanachuoni wamekhtalifiana mno kuhusu wajibu au ni mustahabu au ni fardhu kifaya au ni fardhu aini. Ujue umuhimu wa walima, mpaka wanachuoni wakakhtalifiana katika jambo hili, kuitikia mwito, yani kwamba nimealikwa, je, Kuna wajibu wa mimi kwenda? Je, wajibu wake au hukumu yake ni nini? Na sisi tunazo ahkamul Islam ambazo tumesomeshwa katika wajibu na mandubu na mubaha na haramu na makruhu na mustahab. Je, watu wanapokualika wewe, huu mwaliko huu unachukua hukumu gani katika Uislamu? Kwa hadithi hii ya Bwana Mtume na nyinginezo nyingi kwamba idha du'iya ahadukum ila alwalimati falyatiha au falyatiha, yeyote atakayeitwa, yani atakayealikwa miongoni mwenu, kualikwa walima, chakula hicho cha harusi, furaha, basi na aitikie. Mtume anasema na aende. Walipoitizama hadithi hii ulama wakasema, dhahiru hadha alkalami wujub. Hapa inaonyesha wazi kwamba Mtume anawajibisha jambo hili kwamba ni wajibu wewe kuitikia mwito, alwujub, kwa sababu amri yaktadhi alwujub, labda kuja qarainu ambazo zitakuwa zina isarifu wujubu hii kuipeleka katika sunna au muakada au mustahabu au mubaha na vitu kama hivyo. Lakini kwa dhahiri ya maneno ya Mtume hapa ni kuonyesha kwamba kuitikia mwito, kama mtu kaja kukualika kuhusu jambo la walima, ni wajibu wewe kufanya vile. Na ndio maana ukialikwa pahala unaona kuna umuhimu wa kwenda, sio utashi ule, unafanya vile talbiyatan li amri rasulillah, sio unamwambia bwana kwa heshima yako, lakini heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hujaiona. Sio amri yako, lakini amri ya Mtume hujaiona, kwa sababu mara nyingine unaalikwa na mtu, kwanza unamtizama, huyu ataenda kunilisha nini mimi? Huyu ananialika kitu gani? Si bora nimwambie mke wangu tu anipikie chakula kile cha kawaida kuliko kuitikia mwito wa huyo mtu. Atakwenda kunilisha vibua na mihogo na maharagwe na nini. Unamtizama alafu unamhukumu bila ya kujua huu wito huu aliyetuambia tuitikie ni nani. Lakini pia ukiona mtu anakuja kwako baada ya kumwalika, fahamu yule mtu kwamba si kwamba amefuata tu kile chakula, si kwamba ni mroho sana kwamba da ule ukimwalika tu usimjaribu bwana. Si kwamba mtu anapapia tu kwamba amekosa, anafanya zaidi ya kile ambacho anakijua. Mimi nakuja kwa sababu kuitikia wito ni wajibu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi wetu vile vyakula ambavyo tunaalikwa nyumbani kwetu kuna vyakula vizuri kuliko vile. Wengi wetu vile vyakula tunavyoalikwa, mapishi ya wake zetu ambao tumeacha kule kwa ajili ya vyakula vyao ni mazuri kuliko yale, lakini kuna kitu kingine zaidi ya kwenda kule tunakifuata. Dini inatuamrisha nini sisi katika mambo ya kualikana? Hicho ndo kitu muhimu. Si kwamba umekosa biriani nzuri wala pilau wala chakula kizuri ndio maana umeitikia mwito. Hapana, umeitikia kwa sababu Mtume anasema idha du'iya ahadukum ila alwalimati falyulabbi falyati, aende atekeleze wito yule katika zile huququl muslim ala akhihi almuslim, raddu salam, ijabatu ad-da'wa, tashmitu al-atis, iyadatu al-marid, tashyi'u al-janaza, wa idha istansahaka fansahahu. Zile tano au sita katika baadhi ya riwaya za hadithi, yani haqqul muslim ala akhihi almuslim, zipo haki za Muislamu kwa ndugu yake Muislamu, yani ni haki. Usipoitikia katika haki hizi utakuwa unapata dhambi. Raddu salam, kurudisha salamu. Kumpa mtu salamu ni sunna, lakini kisha kuwa ameshakupa salamu, kuirudisha salamu ni wajibu.
Ni haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia miongoni mwa hizo huquq, ijabatu da'wa, ni kuitikia wito, mwaliko. Kama katika mwaliko ulioalikwa una hakika kwamba ninakoalikwa hakuna mambo ya haramu, hakuna mambo machafu, hakuna mambo mabaya, na uwezi ukajua hivyo mara nyingi mpaka uende. Ukienda ukiyaona mambo yasiyokuwa Uislamu unayapenda, una haki ya kuondoka, kwa sababu umeona munkar. Ukiweza kuondoa kwa kumwambia, kwa kumnasihi, kwa kumwita pembeni, ukamweleza, ukampa kilichokuwa wajibu kwako kwa nasaha, fanya hivyo. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, in lam yastati' fa bilisanihi, wa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika adhafu liman. Mtume ametuambia. Lakini sasa huquq hizi mara nyingi tunaziona zinavurugwa katika society ya Kiislamu. Raddu salam, unaweza ukampa mtu salam asikurudishie salam. Ijabatu da'wa, unaweza ukamwalika mtu mwaliko hasihudhurie bila ya udhuru wowote. Tashmitul atis, anaweza mtu akapiga chafya akasema alhamdulillah, wewe unamtizama tu, unamtolea macho, unamwambia usituambukize mafua hapa, tuondokee. Lakini katika dini akisema alhamdulillah, umwambie sema yarhamukallah, na yarudishe yahdikumullah wa yuslihu balakum. Iyadatul marid, kumzuru, kumkagua mgonjwa katika huquq za Uislamu. Tashyi'ul mayyit au aljanaza, kupeleka mwenzako aliyetangulia makaburini kumzika katika huquq. Lakini la mwisho kumpa nasaha, akikuomba nipe nasaha. Tutakuta hizi zote katika tulizozitaja hizi haki tunachagua wengi wetu. Hii inaendana na level yangu, daraja yangu, mimi kupewa salamu na huyu kuitikia hatuendani daraja moja. Mimi kuitikia mwito wa huyu akinialika chakula, bwana usijisumbue bure, huna cha kunilisha. Huyu akiwa mgonjwa kwanza yeye hana umuhimu wowote katika life yangu mimi, hanijui simjui, hanijui sikio wala ndewe, huyu kafa, si jirani yangu, si chochote, si lolote. Hivi vitu tunachagua, hiki kinaendana na maslaha, hiki hakiendani na maslaha yangu, nafaidika nacho nini, sifaidiki nacho nini. Sio kufaidika wala kutofaidika, dini inasemaje kuhusu hili jambo? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine ya Abu Musa al-Ash'ari ambaye pia kaipokea Imam Bukhari na wenziwe, Mtume anasema fukul ani, fukul ani, msaidieni aliyetekwa mateka, kumsaidia kumgomboa mtu aliyetingwa, aliyekuwa na shida, anataka kujitoa pahala fulani, hana uwezo, hana means, wewe una uwezo wa kumsaidia, fanya hivyo, msaidie ajinasue katika jambo zito na gumu. Huyo ndo ani al-asir, mateka. Kisha Mtume akasema wa ajibu dai, na muitikieni muhitaji, kwa maana kwamba aliyewaalika. Jambo la tatu akasema waudul marid. Hadithi hii ikataja mambo matatu: fukul ani, ajibu dai, udul marid. Muitikieni aliyeita, yani aliyekualika, na aliye mgonjwa nendeni mkamkague. Ukifika umwombee dua, umliwaze, umpe matumaini. Unaumwa nini ndugu yangu? Ah, tahur insha Allah, shafaka Allah. Usiombe la la nini ni malaria. Kifika kesho wewe una bahati. Usimtishe, kifo ni kigumu, mpe matumaini. Wengi wetu tunawavunja moyo waliokuwa na matatizo. Kwa sababu gani? Muislamu hatakiwi kumuongeza balaa au mtihani ndugu yake Muislamu. Huyu yuko katika mtihani wa maradhi. Wewe unachotakiwa usimuongeze mtihani mwingine. Alikuwepo hapo jirani yetu, tulikuwa na maradhi kama ya kwako. Wallahi hakumaliza wiki, hakumaliza wiki, Alafu wewe unaonekana kama manake unazungumza kitu cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu nimemwambia haki. Sisi tumeambiwa tuseme haki bwana. Wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Sasa unaogopa ogopa nini? Unaogopa kifo? Utakuwa mnafiki basi wewe. Hapana, mpe matumaini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunaffiru. Yani yassiru, fanyeni wepesi mambo, wala tuassiru, msiyafanye mambo magumu. Bashiru, wapeni watu bishara, maneno mazuri. Wala tunaffiru, wala msiwakimbize watu kwa maneno yenu makali makali. Lakini kuna watu wanahisi Muislamu mzuri ni yule ambaye maneno yake ni makali, haki, upende usipende. Ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuja hivyo, hakuwa hivyo. Sikiliza Allah anapomsifu mtume wake katika Qur'an, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Huyo ni mtume. Kasome mwenyewe tafsiri ya aya hii uone tabia za mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo ndivyo alivyokuwa mtume. Lakini sasa katika hadithi nyinginezo ambazo zinatupa sasa instruction, vipi tualikane, vipi tuambizane katika wito, katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi sahihi nayo mtume anasema sharru at-ta'ami ta'amul walima yumna'uha man ya'tiha wa yud'a ilayha man ya'baha wa man lam yujib ad-da'wata faqad 'asa Allah wa rasulahu. Maneno juu ya mstari yale yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam katuambia hapo mbele. Anasema chakula kibaya, mwaliko mbaya, sharrul walima, mwaliko mbaya na chakula kibaya. Taamul walima ni kile chakula cha mwaliko wa harusi au mfano wake. Yumnauha man yatiha, hicho chakula hicho wananyimwa wale wanaokiendea, wananyimwa wale wanaokitaka, wananyimwa wanaoutaka ule mwaliko. Ule mwaliko sisi tunautaka kweli kweli, lakini ndo tusioalikwa, tusiopendwa katika mwaliko huo. Wayudaa ilaiha man yaabaha, na chakula kibaya hicho hicho, baada ya kwamba anayekitaka hakualikwa, asiyekitaka ndiye anayealikwa. Unaona mambo hayo? Sadaqa Rasulullah. Yani utadhani mtume anaishi na sisi sasa hapa, na always mtume anaishi na sisi fi qulubina, anaishi na sisi ndani ya nyoyo zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sharru ta'ami ta'amu alwalima yud'a ilaiha man ya'baha wa yutraku wa yumna'uha man ya'tiha. Chakula hiki anayekitaka anafukuzwa au haalikwi, anazuiwa, anakatazwa, asokitaka ndiye anayealikwa. Abu Huraira alipokuwa anaisoma hadithi hii akasema maneno haya, sharrul walimati taamul walima, chakula kibaya ni chakula cha harusi, cha mialiko. Yud'a ilaiha al-aghniyau, Abu Huraira sema yud'a ilaiha al-aghniyau, chakula hicho wanaitwa na kualikwa matajiri watupu, wale matajiri watupu. Wayutraku alfuqarau, wanaachwa maskini. Alastum ma'i anna hadha huwa ma yahduthu au ahra huwa ma naishuhu, hamko pamoja nami ndugu zangu kwamba haya si ndiyo tunayoishi nayo katika mitaa yetu?
Haya si ndio tunayoyaona? Unaona hafla ambayo watu wamealikwa ya chakula, wote waliokuwapo pale wenyewe wanasema ile meza kuu ile sijui nini VIP. Ukiwatizama wale watu wote pale, kile chakula walichowekewa mbele yao wanakigusagusa hivi, na pengine wakitia ila, ndio umetuitia nini sasa, ndio umefanya nini sasa? Alafu baadaye wanaondoka. Wale wanaokitaka kile chakula wanapita tu, wanasikia tu harufu. Ni wale ambao mwaka mzima huyu anaweza akakaa hajachoma nyama nyumbani, hajui kuku kakaaje, nyama anaiona bucha tu akipita anaitolea mkono, salamun alaikum ila jannati lkhuldi insha Allah, tunaweza tukakutana labda peponi. Hapa duniani yeye nyama usimwambie kabisa, huyu haitwi wala hatualikwa, na akialikwa huyu huwa anakila kweli kweli. Walimu wetu zamani walikuwa wakituambia tukialikwa, man akramakum bitaami faakrimuhu bilakl, mwenye kuwakirimu chakula nanyi mkirimuni kwa kukila. Yani raha ya mtu aliyekualika aone unakila kile chakula. Hata wake zetu huwa chakula wanapotuandalia, ukila ukisema niongeze, uniongeze, yeye ndo ana furaha, anaona kumbe mimi mpishi hodari. Lakini ukigusa kidogo, hata swali lazima atakuuliza, kwani hujakipenda leo chakula? Ni kibaya chakula cha leo? Kwa sababu anaona umekigusagusa au umekula kidogo tu. Kwa hiyo uzuri wa kualikwa ni kula kile chakula. Kwa hiyo ukialikwa chakula ukile kweli kweli vizuri, ili yule aliyekualika apate furaha. Lakini unaalikwa tajiri, mtu mwenye uwezo, na wewe mwenye kualika una demand lazima hawa waje, wale wengine wasije. Alafu wanakigusa chakula, alafu pengine kikatupwe kile chakula. Wanaokitaka hawaalikwi. Mtume anasema hiki ni chakula kibaya, ni sharrul walima. Abu Shuaib akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kijana wake kabla ya kuja kwa Mtume. Sasa wakana lahu ghulamun lahaman, alikuwa na kijana wake muuza nyama au mtu wa kujishughulisha na biashara ya nyama, laham. Akamwambia isna liya taaman yakfi khamsa, kijana, nitengezee chakula kinachowatosha watu watano. Abu Shuaib anamwambia kijana wake, nitengezee chakula kinachowatosha watu watano. Kwa nini? Sema falaqad raaitu ala wajhi rasulillahi aljua, kwa sababu nimepita nimeona uso wa Mtume, nimeiona njaa katika uso wa Bwana Mtume Muhammad, nimeona hali yake namna alivyokuwa. Unajua saa nyingine mtu akiwa amechoka, unaona ile body language ya mtu inasema, akiwa ana furaha unaona. Sasa huyu bwana anasema nimeona njaa katika uso wa Mtume, nimemwona Mtume kama ana njaa. Sasa isna iliya taaman, nimemwona Mtume hayuko peke yake pale, ana watu wamemzunguka, na Mtume alikuwa na watu na wengine akiwalea. Ukienda Madina, ule msikiti wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye ile nyumba yake, au bil ahra nyuma ya raudha, nyuma yake pale kuna kitu kama kinachanja hivi, kama kimetengenezwa kidua, kimekwenda kwa murabba, chanja fulani hivi pale. Ile ilikuwa ni sehemu ya kibla, kwa sababu zamani Mtume kabla ya kuelekea Makka alikuwa akielekea Baitul Maqdis, ndio kwa muda wa mwaka na nusu. Hata ndani ya Madina Mtume alikuwa akielekea wapi? Baitul Maqdis. Lakini kila wakati alikuwa akinyanyua uso wake mbinguni, akinyanyua uso wake mbinguni, akitaraji kwamba Mungu ambadilishie kibla au khalifu Mayahudi. Mwenyezi Mungu akamwambia, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam. Akaamrishwa Mtume abadilishe kibla, akaelekea sasa Makka. Sasa hivi kile kibla cha msikiti wa Makka au ile mihrab inaelekea Makka, msikiti wa Madina inaelekea Makka kwa sasa hivi. Lakini wakati Mtume ameingia, ile iko inaelekea upande wa pili nyuma yake, pale ambapo kunayo ile chanja ambayo baada ya kuondoka mihrab au upande wa kuelekea kule, ule ukuta wake kukawa kumeezekwa, kumewekwa sehemu, ndipo walipokuwa wanakaa watu wanaoitwa Ahlus Suffa. Ahlus Suffa, ukisoma historia, ni watu walikuwa maskini, maisha yao ya zuhdi, Mtume ndo mfadhili wao, hawana kitu. Lakini sio lazima awe maskini, anayependa life kama ile pia alikuwa akijoin. Na ndio maana utakuta katika majina ya Ahlus Suffa yuko Ka'b ibn Malik al-Ansari, ni mtu wa Madina, lakini kaacha kwake kaja kakaa na wale, kwa sababu kulikuwa kuna faida kubwa pale. Daima wapo na Mtume, wanasoma kwa Mtume, wanakula na Mtume, na Mtume kama anawalea kama watoto wake wale. Kwa hiyo watu wa Madina wengine waliacha nyumba zao wakakaa na watu wa Sufa, na amiri wao watu wa Sufa alikuwa Abu Huraira. Ndio maana unamuona Abu Huraira na hadithi nyingi sana za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwepo pale Hudhaifa ibn al-Yaman, Salim maula Abi Hudhaifa, alikuwepo pale Abdullah ibn Mas'ud, alikuwepo katika watu wa Sufa Abu Dharr al-Ghifari na wengine wengi, listi ni kubwa refu, wapo pale sehemu ile pale ya watu wa Sufa, walikuwa wakiishi pale na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume maisha yake hakuwa kama hivyo unavyofikiri kwamba maadamu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa siku zote anapata, kila wakati anacho. Ukisimuliwa maisha ya Mtume, msikilize Urwa ibn Zubair ambaye halo ya Urwa ni mama Aisha. Mama Aisha anamhadithia mwanawe Urwa, anamwambia kunna namkuthu fi baiti rasulillahi ala ahdi rasulillahi, tulikuwa tukiishi na Mtume wakati huo tunaishi na Mtume hilalan thumma alhilal thumma alhilal wala tuqadu fi baiti nabiyi nar, mwezi mwezi mwingine na mwingine tena, miezi mitatu hakuwashi moto nyumbani kwa Mtume. Hakuwashi moto kwa maana kwamba hakupikwi. Urwa akashtuka, fabima kuntum taishun, kama alikuwa hampiki miezi mitatu mlikuwa mnaishije? Na swala hili kila mmoja anaweza kauliza, sasa mlikuwa mnakula nini? Qala bil aswadaini, tulikuwa tukiishi na vitu viwili vyeusi, almau watamr, maji na tende, maji na tende. Wayasibu ala batnihi alhajara min aljui waqad utiya mafatih khazain alardiyya warawadathu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faabah. Huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingine anafunga katika tumbo lake jiwe kwa sababu ya njaa. Mimi na wewe maisha yetu yakoje? Ndio maana Abdullah ibn Umar nadhani mmoja katika masahaba alipokuwa anazungumzia kuhusu maskini na matajiri, akaja mtu, vipi wewe? Akasema mimi ni maskini. Maskini pole sana. Lakini nina nyumba. Una nyumba? Basi wewe ni tajiri. Akamwambia pia si nyumba tu. Akamtajia na kipando. Una kipando? Wewe si tajiri tu, ni tajiri plus. Akamwambia sio kipando tu, na mtumishi nyumbani. Una mtumishi? Akamwambia basi wewe ni mfalme. Yeye kaja pale kama maskini, lakini ndani ya mazungumzo yake anasema na nyumba. Ibn Umar au yule sahaba aliyokuwa pamoja akamwambia kama una nyumba wewe sio maskini, wewe ni tajiri. Akamwambia nina kipando pia. Akamwambia tajiri zaidi. Akamwambia nina mtumishi na mtumiki. Akamwambia wewe mfalme. Sasa sisi hapa tulio msikitini hapa, wengi wetu tukiambiwa maskini wasimame tutasimama, wengine tunaendesha maprado, tuna nyumba tatu, Tuna watumishi wanne, tuna viwanja vinne, tuna mashamba, lakini akiitwa maskini hapa tutatokezea sisi nambari moja. Na sijui life yetu ikoje, tunaishiishi vipi? Lakini Mtume mpaka anafunga jiwe tumboni kwake kwa sababu ya njaa. Ndio maana huyu sahaba hakusita kusema raaitu ala wajhi nabii juan, raaitu aljua ala wajhi rasuli, nimeona njaa mbele uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasna li ta'aman yakfi khamsa, tengeze chakula kinatosha watu watano. Thumma arsalahu fadaa an-nabii, kisha akamwambia akamuite Mtume. Sasa akaenda akamuita Mtume. Wakati wa chakula ulipokuwa tayari, Mtume akanyanyuka. Hadithi nasema falamma qama rasulullahi ittaba'ahum rajulun lam yakun ma'ahum hina du'u. Mtume aliposimama na wale wengine watu watano, akawafuata. Akaja mtu pale akajoin group ile ambaye hakuwepo wakati mwaliko ulipoalikwa, yalikuja baadaye, wakati ndo watu wanakwenda kwenye mwaliko na yeye anaingia, akajoin. Mtume anakwenda na yeye akakamatana na msafara. Falamma wasala ila hadha albayt, ila sahibi albayt, alipofika Mtume kwa mwenye mwaliko aliyealika nyumbani kwake, Mtume akasimama kwanza akamwambia yule mwenye nyumba, inna hadha tabaana, huyu unamwona kafuata kundi, lam yakun ma'ana hina da'autana, hakuwa nasi wakati ulipotualika, katufuata huyu. Pale ulipotuita hakuwepo, tulipokuwa tunakuja ndio kaingia akajoin. Walam yakun ma'ana hina da'autana fa idha adhinta au in adhinta dakhal. Sasa ni juu yako wewe, ukitoa ruhusa, ukimpa idhni aingie na yeye katika kula chakula ulichotualika ni sawa. Yule bwana asema faqad adhintu lahu, ya Rasulullah, nimempa na yeye idhni. Hapa tunasoma nini? Hujahudhuria katika hafla nyingi za harusi na vyakula, ukasikia aibu aibu, mwanini, chakula yake kutosha, kundi la watu limeondoka pale yako. Kwani wewe hukupanga kama yule mtu aliposema chakula cha watu watano? Alipanga. Lakini kuna wengine wanafuata mkumbo, msururu, leo kuna mlo, twendeni. Ndio mchana mwema, mchana mwema. Lakini umealikwa, umo na wewe katika mwaliko. Lakini pia kualika kwako wewe uliyealika, umewaalika wale wenye kukila au wale wenye kukichezea kile chakula? Sisemi kwamba matajiri jamani wasialikwe, wasije wakawa baada ya khutba hiyo kasema do jamaa natufanyiaje sasa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema chakula hiki anaachwa, anachanganya watu wote, wale watu wako. Lazima mtu hawezi akawa ana watu maskini tu au matajiri tu, wachanganye watu wote, wengi wao wanaokihitaji kile chakula usiwaache. Alafu wale watu wako VIP waite pia, na kila ambaye anafanya mwaliko wa kitu aangalie maslaha makubwa ya wenye kukihitaji hiki chakula wanachokipata mwaka mpaka mwaka, awafanyie ihsan. Kama hawajui watafute watu wanaokijua, alafu awape mwaliko rasmi na wao wakapate faida ya kupata mwaliko. Kwa hiyo tunapata somo katika hadithi hii kwamba kama hukualikwa pahala usiende, na kama utaenda uombe yule mwenyeji wako ulioandamana naye amuombe, bwana, ulinialika lakini uliniambia watu wawili, lakini huyu ni mgeni wangu amekuja, na kuja naye nije naye au asije, ajoin au hatojoin. Sio aibu ya kukaa mtu ameshakaa yule yule pale, yule kaalikwa na nani, yule yule yule, kajaje hapa yule, wewe umefika fikaje? Na pengine tonge kishalinyanyua analipeleka, na wengine wanatonge kama kombora linarushwa, alafu anashtukia mkono umekamatwa. Nitakuvunjia heshima, nitakuvunjia heshima. Umvunjie tena heshima ipi baada ya kumkamata mkono? Umeshamvunjia.
Na ukiona kwamba chakula kinatosha, mwache ale, mwache afaidike, kwa sababu hawa ndio wanaokihitaji. Umeona mpaka kuna wengine wana print kadi feki kwa sababu hujawaalika. Mwenyezi Mungu atujalie watu wenye kufuata amri za Bwana Mtume Muhammad. Allah anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu.